Mtazamaji, tuachane na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Ni kwamba runinga ya TV47 imepata picha za CCTV zinazoonyesha namna wafanyakazi wa aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza walivyonunua vifaa vinavyoshukiwa kutumika katika kufanikisha mauaji ya aliyekuwa mwanablogu Daniel Muthiani almaarufu Sniper. Miaka miwili baadaye, mwili wa Sniper bado haujazikwa, ukiendelea kuhifadhiwa katika makafani. Familia yake sasa inalilia haki ikitaka Sniper azikwe kwa heshima na mtuhumiwa mkuu anayehusishwa pakubwa na mauaji hayo akamatwe na kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
Sniper ndiye amekuwa president wetu since 2023. Ni yeye tumekaa naye by the so far, ni yeye ndio body amekuwa ame overstay so far. Ako na roughly 1 year 6 months. Yeah. Ndio maana tuliamua kumpea hiyo jina, cause hapa normally mwili zinakaanga 1 week, 2 weeks.
Nimemwona tarehe 2 ya Disemba saa 5 ya mchana, na sikumuona tena. Lakini nikilala usiku mimi silali. Anakuja na anaamsha ananiambia, mama, niko na mateso hii na hii na hii na ile. Mimi ninajua kwamba mtu akiwa hajawekwa kwa mchanga ile ni pepo. Si sawa? Mpaka anatembea anasumbua watu wa bomani, anaenda kwa mtoto, anaenda kwa nani hapa, anatusumbua kila saa, hatulali.
Maisha yangu hapa nipo nauma, hata roho yangu haina raha, ina uchungu. Ningependa mwezi huu, mwezi wa sita, kabla hujakwisha asikwe, hawa amesikwa, roho yangu itatulia, isimame na niache pengine.
Maisha imekuwa ngumu kuishi bila yeye, especially ukijua mtu wako still ako kwa morgue, hajazikwa. Hata kuna ile time unapitia usiku unajipata hauna usingizi, unakaa tu kwa mawazo. Kwa life imekuwa hard. Pia kwa mapato, especially wakati wa kuprovide, venye nilikuwa nimezoea hard from him. Nakuwa tu kama my kids wanadepend kwangu peke yangu, ni mimi school fee, ni mimi kula, yani ni mimi kila kitu. Na hiyo ni life sikuwa nimezoea.